Mimi namshukuru Mungu. Kwanza naitwa Neema Gerard, natokea Ngaramtoni, lakini sasa hivi naishi nyumbani kwetu Kioga. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenifanyia kitu ambacho mimi mwenyewe sikutegemea kama Mungu atanifanyia hivi, kwa sababu ilifika mahali mpaka mimi mwenyewe nikakata tamaa sana, nikawa naumia kila siku, nalia kila siku, lakini mama yangu mzazi ndo alinisaidia kupitia madhabahu haya. Alikuja kule kwangu mimi nakoishi kule Ngaramtoni nilikoelewa, alikuwa anahudhuria kwenye hema la makimbilio kila siku, ananiambia tu wewe unakuja mwaka jana, lakini wewe unakuja huku kwenye hema la makimbilio. Lakini mimi nilikuwa sijapata kibali ya kuja huku kwa sababu kwanza kule ninakoishi maombi ni pingamizi sana. Kwa hiyo yeye akawa anakuja hapa na baba yangu mzazi na majirani zake. Mwezi wa 11 ilikuwa kuna vipeperushi na Bi Joan alikuwa anatoa kwa ajili ya uzazi. Mimi nimekaa miaka 2 kwa mume, sija kupata ujauzito. Nikajaga nikabeba tena nikaharibikiwa, nikawa hivyo sina tena mwelekeo, unatukanwa, unasemwa tena hadharani kabisa. Lakini mimi mama yangu mzazi ndo alinisaidia kupitia madhabahu haya. Alikuja akaniletea kipeperushi, ilikuwa mwezi wa 11, sikumbuki tarehe, ilikuwa ni kwa ajili ya uzao. Lakini kio kipeperushi ilikuwa imeandikwa neno Samueli wa kwanza kuhusu Hana, ndo nakumbuka. Mamangu akaniambia hiyo kipeperushi, walikuja msiba kule kwetu, akaniletea hicho kipeperushi. Akaniambia usiku ukiwa unalala, ilikuwa mwezi wa 11, hicho kipeperushi weka tumboni, usimpe mtu aone, fungia hivi kabisa, we lala usiku kila siku, huku unamuomba Mungu, unamwambia Mungu wa Nabii Joan, naomba na mimi unikumbuke kupitia hili neno. Ilikuwa ni Samueli wa kwanza, mstari wa kwanza unasoma yote, ndio ilikuwa imeandikwa kwenye hicho kipeperushi. Basi mimi nikawa nafanya hivyo kila siku. Kwenye huo mwezi wa 11 ndio vita viliinuka kwa ajili yangu, mpaka nikaivaa vikao, mpaka mama yangu akanipeleka hospitali kule hivi relini, wananitafutia tu madawa kule, hawana muda na mimi, ni mama yangu ndo ananihangaikia huku nyumbani. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alinionekania. Kwa mwezi wa 11 ndo ilikuwaga mara yangu ya mwisho. Mwezi wa 12 ndo Mungu akajaga kunibariki. Sijui hata amenibarikije, kwa sababu mimi nimeshangaa tu, siko tena kwenye ile hali ya wanawake hivi, sioni tena chochote. Nikakaa miezi 2, nikienda hospitali naambiwa haionekani chochote, mimi mwenyewe sioni kitu, naambiwa hauna, hauna.
Amen. Amen.
Hebu mshangilie Yesu.
Ndo namshukuru Mungu kwa sababu hiyo, maana nimelia sana, nimeteseka.
Ndi mwisho wa machozi yako kabisa. Amen. Amen. Piga tena Yesu makofi. Na unaipitia vita kama huyu dada, kwa jina la Yesu, Mungu wa mama yangu nabii ataenda kutoa hiyo vita katika jina la Yesu. Ataenda kuifuta hiyo vita, na wewe utapakata mtoto na wewe.
Je, kwanza ni mara ngapi amekuja hapa leo? Maanake alituambia kwamba ni mama yake alimpelekea kipeperushi. Je, yeye mwenyewe alishawahi kuja?
Nilikuja mwezi wa 4 nikiwa mjamzito mchanga, nikitamani kushuhudia, ikawa muda ukawa umeenda. Ndio sasa nimekuja leo mara ya pili.
Amen. Sifa na utukufu. Karibu sana.
Bwana Yesu.
Unachopata madhabahuni kinalindwa na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Amen.